Nyota wa kutumainiwa wa klabu ya soka ya Young Africans Feisal Salum Feitoto, wakati yupo live kupitia mtandao wake wa TikTok akizungumza na mashabiki zake, kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusiana na kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, na amesema kwamba kitu pekee ambacho kitamfanya yeye aondoke ndani ya klabu ya Young Africans ni swala la maslahi pekee na si vinginevyo. Majibu haya yamekuja ikiwa ni siku chache zimepita tangu tetesi zikimhusisha kwamba yupo kwenye mazungumzo na uongozi wa klabu ya Azam FC ukihitaji kuweza kujiunga naye katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 ya mwaka wa 2022. So Feisal Salum Feitoto katika mazungumzo yake kupitia kwenye mtandao wake wa TikTok amethibitisha taarifa za yeye kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans kwa mara ya kwanza, kama ambavyo anazungumza hili kupitia hapa kwenye YouTube channel.
Mpira ni maslahi, mpira ni maslahi. Katika maslahi mazuri, unatafuta riziki sehemu nyingine. Mpira si maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya kufurahisha watu. Hii ni kazi yetu bwana. Hakuna mchezaji ambaye yote ambaye anacheza mpira kwa kufurahisha watu. Anacheza mpira kwa sababu kuna watu nyuma ambao wanakutegemea, sio? Haya ni maslahi. Ikitokea sehemu nzuri na maslahi mazuri, unaweza ukaenda sehemu nyingine. Kwa nini sasa usiende? Iwe Tanzania, iwe nje ya Tanzania. Maslahi tu muhimu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Mtu maslahi tu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi. Haijalishi wapi unaenda. Mtali watu wanakutekelezea haja zako, shida zako zote fresh. Baada ya mpira kuna maisha mengine ujue. Mpira unaisha, alafu mchezo wa mpira ni mchezo wa muda mfupi. Kwa hiyo baada ya mpira kuna maisha mengine sio.
Maisha mchezaji ni fedha, maisha mchezaji ni pesa. Fei kwenda Azam FC inawezekana kabisa. Hakuna mchezaji anayejitambua akakaa au akakataa ofa nono kisa ana mapenzi na klabu fulani. Hiyo haiwezekani. Na hakuna mchezaji ambaye mwenye mapenzi ya kudumu na timu, hasa kwenye nyakati hizi za utandawazi ambazo zinaangalia zaidi swala la maslahi. Mchezaji yupo kwenye timu yao au yako kwa sababu anatafuta fedha au anatafuta pesa. Ikitokea pesa kubwa sehemu nyingine, ni dhahiri anaondoka. Kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kuwa na mapenzi makubwa sana na vilabu. Kwa mfano Mrisho Khalfan Ngassa Ankar, wakati yupo Young Africans ilikuwa inafahamika kabisa yeye ni shabiki na ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini lilipokuja swala la fedha aliondoka Young Africans na kwenda kujiunga na Azam FC. Then akatoka Azam akaenda akajiunga na Simba. So ile ilikuwa ni tafsiri tu ya nguvu ya fedha katika muktadha wa wazi. Sasa kwa Feisal Salum Feitoto, hata Simba Sports Club leo wakiweka pesa kubwa zaidi ambayo kwake inaweza kuwa na maslahi mapana, niamini mimi anaenda kufanya kazi na anaondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Kuna mchezaji wa zamani fundi wa Simba Sports Club Mluguru mmoja hivi kutoka Morogoro wa kuitwa Zamayoni Mogela Golden Boy aliwahi kuhapa kwamba hatocheza Yanga, lakini kwenye pesa aliamua kusaliti maneno yake na kujiunga na Yanga akitokea Simba. Na hao ma legend ndio wanazipenda timu, huwaambii kitu sembuse hawa vijana wa kisasa kina Feisal Salum Feitoto. Nadhani utofauti ambapo ulipo ni huo, na Feisal Salum kwa mara ya kwanza amethibitisha taarifa ya yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, na kinachoangaliwa zaidi ni swala la maslahi tu, yani swala la fedha tu. Kama mzigo unaweza kuwa umedondoka kwenye kiwango cha wazi, basi leo hii tutarajie kumuona Feisal Salum Feitoto akiondoka kunako kikosi cha klabu ya Young Africans. Fei anawatekenya Yanga, kazi kwao, alafu Yusuf akikasirika huwa hakuna kutia mkono. Inawezekana maneno haya yanazungumzwa katika nyakati za dirisha la usajili ambalo linakwenda kufunguliwa. Engo ya kwanza ni kwamba Feisal anaongeza thamani kwenda kwa waajiri wake Young Africans. Kama walikuwa wanamlipa moja, wanapaswa kumlipa mbili, tatu hadi nne. Tunaelewana eh? Lakini wakati huo huo Feisal anaaminisha kwamba nguvu ya fedha, yani kwa Yusuf Bakhresa pamoja na Azam, wakifikia hatua wao wamefika kwenye kiwango ambacho yeye anakihitaji, ni rahisi zaidi kwake yeye kuweza kuondoka na kwenda kujiunga nao, kwa sababu anaamini zaidi kwenye swala la maslahi, na maisha ya mpira sasa hivi ni maslahi. Kwa hiyo kuna mtu kabisha au amezungumza namna yote ile, mwambie Football ya sasa hivi imebadilika kwa sababu wachezaji hawachezi kwa mapenzi, bali wachezaji wanacheza kwa kuzingatia swala la maslahi zaidi na zaidi, na hakuna kitu kingine chochote ambacho kinazungumzwa. By the way, huu ni ujumbe kwenda kwa ofisa habari wa club, lakini pia uongozi wa club Young Africans kuhusiana na Feitoto. Hataweza kuondoka Young Africans isipokuwa tu ikija swala la maslahi ama mzigo ambao utakuwa umemvutia zaidi kwake yeye, basi ni dhahir shahir ataondoka zaidi. Mbali na hivyo, ofisa habari wa klabu Young Africans Ali Kamwe aliwahi kusikika akizungumza kuhusiana na tetesi za Feisal kuhusishwa kuondoka kwenda Azam FC. Alisikika akasema hawatokubali nyota huyo kutoka klabu ya Yanga na kwenda timu yoyote hapa Tanzania. Badala yake Feisal anajaribu kutengeneza tag kubwa zaidi tena katika nyakati ambazo wachezaji wenye quality, ubora mzuri ndani ya kiwanja huwa wananufaika zaidi na propaganda ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao. Lengo ni kwa ajili ya kuweza kuthibitisha ubora wao na kuangalia kwa namna gani wanaweza wakaongeza vipato kwa kiwango kikubwa zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Feisal? Unadhani kuna mkate mgumu kwenye chai? Drop comment yako hapo chini. Kama ni mara ya kwanza unapita, subscribe ili uwe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu.